Ujumbe mahususi kwenu ambao tumewapa leseni sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na tumewapa mahususi kwa ajili ya kutoa matangazo kwa umma, lakini kwa lengo la kuelimisha, kuhabarisha na hata kuburudisha. Na vyombo ninavyoviongelea ni vile vinavyohusiana na kurusha matangazo kwa njia ya redio, televisheni za aina zote, za kawaida na za mitandaoni, mpaka za waya au kebo kama ambavyo zinatumika leo. Lakini tukumbuke pia kwamba TCRA kuanzia mwezi Julai ilikutana na vituo vyote vya utangazaji kwa lengo la kutoa elimu na kukumbushana juu ya umuhimu wa kuzifahamu kanuni ndogo za utangazaji wa masuala ya uchaguzi, au kama ambavyo mnazifahamu muda mrefu kama Code on Political Party Elections Broadcast ya mwaka 2015. Sasa elimu hii ililenga kuhakikisha kuwa watangazaji na waandishi wote wana elimu sahihi ya kanuni hizi na kwamba watatangaza habari zote za uchaguzi kwa weledi wa hali ya juu. Sasa kwetu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, inasikitisha kuona kwamba tayari ukiukwaji wa kanuni hizi umeanza kujitokeza. Hii inadhihirisha kuwa ama vituo vyetu havizingatii matumizi ya kanuni hizi au vinapuuza matumizi ya kanuni hizi. Lakini vile vile imejidhihirisha wazi kuwa vituo vingi vya utangazaji vina leseni ambazo tumewapa, lakini hawasomi masharti ya leseni zile, kwa sababu kanuni za leseni au kanuni ya leseni za mawasiliano, kwa mfano ile ya 39 kanuni ndogo ya pili, inawatakeni na inavitaka vituo vya utangazaji kuhuisha leseni zao zinapoelekea kwisha, unatuma maombi mwaka mmoja kabla. Nimewapa tu mfano huo. Kwa hiyo natoa rai kwa vyombo vya utangazaji vyote kuzingatia kanuni ndogo za utangazaji wa masuala ya uchaguzi na zile za Tume ya Uchaguzi ili ziwawezeshe kutangaza masuala ya uchaguzi kwa weledi mkubwa na hivyo kudumisha amani ya nchi. Ndugu wanahabari, niseme tu vile vile kwamba au nitoe wito kwa watumiaji sasa wote wa mitandao, ikiwemo hii mitandao ya kijamii na hususan wale wasimamizi wa makundi, administrators wa groups zile, lakini pia wanachama wa vyama vyote vya siasa kuzingatia matakwa ya kisheria kuhusu masuala ya uchaguzi tunapohusisha mitandao ya mawasiliano. A keyword, tunapohusisha mitandao ya mawasiliano, maana ndiyo tunayoisimamia sisi. Kwa hiyo baada ya kuwapa ujumbe huo, twende sasa kwenye swala la pili ambalo linahusu na ukiukwaji wa kanuni hizi za utangazaji uliofanywa na miongoni mwenu, na huyu ni Clouds TV pamoja na Clouds FM Radio.
Nimeeleza kwa mara ya kwanza kwamba tulijitahidi kuwakumbusha kuhusu hizi kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi za mwaka 2015. Sasa mnamo tarehe 10 Julai mwaka huu na tarehe 14 Julai mwaka huu mwaka 2016, ilikuwa tarehe 10 Julai 2010 na tarehe 14 Julai 2016, TCRA ilitoa leseni, ni zamani kweli, kwa Clouds Entertainment FM Radio na Clouds Television kwa ajili ya kutoa maudhui ya utangazaji. Narudia, tarehe 10 Julai 2010 na tarehe 14 Julai 2016 leseni hizo zilitolewa kwa Clouds. Lakini mnamo tarehe 26 Agosti 2020, maana yake mwaka huu, mwezi huu, kati ya saa 1 hadi saa 4 asubuhi, kupitia vipindi vya Clouds 360 na cha Power Breakfast Clouds TV na Clouds Radio, Clouds walirusha takwimu za ubunge, wagombea ubunge waliopita bila kupingwa, lakini wakijua taarifa hiyo haijathibitishwa na tume ya uchaguzi na kukosa pia mizania. Kwa kunukuu, mtangazaji alisikika akisema yafuatayo, na nukuu: sasa kuna wagombea ambao wamepita bila kupingwa. Mimi nilikuwa nazo 23 mpaka sasa, mpaka saa hizi 18 zikaongezekaje hizo zingine? Si watu wanazidi kuconfirm. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba zinaweza kuzidi. Ishapita kwa sababu mpaka sasa hivi, mpaka tunaingia mitamboni hapa 23 ishafika. Mwisho wa kunukuu. Kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za utangazaji maudhui na kanuni ndogo za utangazaji and code of conduct wakati wa uchaguzi zile za mwaka 2015 zinabainisha wajibu wa mtoa maudhui kutoa taarifa za matokeo ya uchaguzi kwa kadri zinavyopatikana na kutolewa na tume ya uchaguzi na kuhakikisha matokeo yanatangazwa kwa ufasaha. Hiyo lugha niliyotumika pale sio utangazaji fasaha. Lakini kifungu cha 16 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za utangazaji maudhui na zile kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi za mwaka 2015 zinakataza mtoa huduma kutangaza maoni yanayohamasisha vurugu au kuchochea chuki za kisiasa zinazoweza kusababisha madhara. Wote mnafahamu. Lakini kifungu cha 5 kifungu kidogo J cha kanuni za utangazaji maudhui, kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi za mwaka huo 2015 kinamtaka mtoa huduma kufuata maelekezo yanayotolewa na sheria ya uchaguzi, ambapo pamoja na mambo mengine mtoa huduma atatangaza matokeo kama yatakavyotolewa na tume ya uchaguzi. Mtoa huduma ya maudhui anapaswa kufuata kanuni, sheria na masharti ya leseni sambamba na maelekezo yanayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika vipindi hivyo nilivyovitaja, mtoa huduma alikiuka kanuni mbalimbali zikiwemo kanuni za utangazaji maudhui na zile kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi zile za mwaka 2015. Jamani, kasema mnamo tarehe 26 Agosti TCRA ilitoa amri kwa Clouds Television na Clouds FM kiwataka kufika mahali hapa TCRA leo tarehe 27 kutoa maelezo ya kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yao kwa kukiuka kifungu hicho cha 16 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili na kile cha 5J cha kanuni za utangazaji na hizo kanuni ndogo za utangazaji wa masuala ya uchaguzi wakati wa uchaguzi. Tumewasikiliza, wamekiri, na uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, Clouds Television wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa Watanzania wote kwa kukiuka kanuni hiyo ya utangazaji kupitia kipindi chao cha Clouds 360. Namba 2, TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji za Clouds Television kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 28 kesho Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020. Narudia, ya kwanza tumesema kuanzia tunapotangaza kazi au kitu kitakachosikika kutoka Clouds Television ni kuomba msamaha kwa umma kwa kukiuka kanuni tulizozisema za uchaguzi. Lakini la pili, kuanzia kesho hakuna kwenda hewani kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 3 inclusive, kwa tarehe 28 mpaka tarehe 3 inclusive. Na mwisho, iwapo Clouds Television itashindwa au itakataa au itakaidi uamuzi huu, basi hatutakuwa na jinsi nyingine. Kama TCRA tutachukua hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti kwa Clouds Television. Kuhusu Clouds Entertainment FM Radio, TCRA imeamua yafuatayo. Kwanza, kuanzia kama ambavyo nasema muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, kazi yao itakuwa kurusha matangazo ya kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kile walichokifanya kwa siku masaa yaliyobaki ya leo. La pili, TCRA pia Imesitisha utoaji huduma za utangazaji a Clouds Entertainment FM Radio.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.